Nam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Dhumuni kubwa la kuwa hapa ni kufahamishana yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo, lakini pia yale ambayo tunatarajia kuyaona katika siku ama saa chache zijazo. Utakuwa nami Akida Kilango, sitakuwa peke yangu hapa, nitakuwa na Salama Ngale, lakini pia nitakuwa na Michael Johnson Nguli. Karibuni sana.
Bwana asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Salama.
Unatakiwa uniambie karibu Salama Ngale.
Karibu Salama Ngale.
Asante. Mwambie na Michael.
Karibu Michael Johnson Nguli.
Asante sana.
Umetoka mbali, umeufuata Mshikemshike.
Mbali mno.
Karibu sana. Nguli, nawe vipi?
Asante.
Bwana mimi niko vizuri.
10 daima damdam tumehitimisha kipekee kabisa.
Bwana
Sio Michael Maria ameniangusha sana.
Amekuangusha kwa nini?
tuko vizuri? Sema tuko vizuri.
Ameniangusha mno.
Ilikuwa elegant.
Alikuwa elegant lakini ameniangusha sana.
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Karibuni sana.
Bwana nilikuwa sijui kama leo tarehe 22 bwana.
Baadaye mtazungumza vizuri.
Kabisa.
Asante sana. Naam, ni wachambuzi wangu hao Michael Johnson Nguli, lakini pia Salama Ngale ambao nitakuwa nao hapa leo kuangazia yale ambayo tumekuandalia katika Mshikemshike Viwanjani.
Tutazungumzia kwenye ngo ipi?
Kocha mkuu wa KMC Abdulhamid Moalin amekiri ugumu wa kucheza na Simba katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kesho uwanja wa Azam Complex Chamazi kuanzia majira ya saa 10 jioni. Hata hivyo, Moalin amesisitiza kwamba hawatokaa nyuma na kujilinda kwa muda wa dakika 90 bali watacheza mchezo wao wa kushambulia, ingawa watapaswa kuwa makini kuepuka makosa.
It's another important game in the league for us. We're coming up against a very strong club, very strong side in Simba. In terms of their strengths, we know the abilities that Simba has as a club, individual quality that they have, a very strong game, and we need to be at our best.
Mchezo mwingine muhimu kwetu katika ligi, tunaikaribisha timu imara sana Simba. Tunajua ubora na uwezo wao kama klabu, wana wachezaji bora mmoja mmoja. Ni mchezo mgumu. Tunatakiwa kuwa kwenye ubora wetu, sio aina ya mchezo utataka kucheza katika ligi.
It's those kind of games you need to play every team in the league.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa kwenye ubora wetu, kuwa makini na kucheza mpira wetu na kuamini tunaweza kupata matokeo katika mchezo huu.
So we have to be at our best. We have to be very careful. We have to play our game, and we have to believe that we can get a result in this game.
Unapocheza na Simba, Yanga, Azam, unacheza michezo mikubwa.
When you play Simba, when you play Yanga, when you play Azam, you're playing the big games.
Hivyo mpango wetu katika mbinu ulikuwa sahihi, lakini tofauti ni makosa binafsi.
So our approach has been, I think in terms of tactical, it was okay, but the difference has been individual mistakes.
Tulifanya makosa, na unapocheza na timu kubwa ukifanya makosa unaadhibiwa.
We made mistakes that we, when you play the big teams, the big games, you make those mistakes, you're punished.
Tulipocheza dhidi ya Yanga tulifanya makosa tukaadhibiwa.
So in Yanga, we made mistakes, we were punished.
Dhidi ya Azam tulifanya makosa tukaadhibiwa.
With Azam, we made mistakes, we were punished.
Dhidi ya Singida tulicheza mchezo mzuri, tuliwadhibiti, tulitawala mchezo.
With Singida, I thought we played a very good game. We matched them and we neutralized their attacking threats, and we controlled the game very well.
Itakuwa hivyo hivyo kwa Simba. Kimbinu hatutakaa nyuma na kulinda kwa dakika zote 90.
And it's going to be the same for Simba.
Sio aina ya timu tulionayo.
Tactically,
Tutacheza mchezo wetu na kumheshimu mpinzani kwa sababu ni mpinzani mkubwa.
we're not going to sit back and defend for 90 minutes. That's not the kind of team that we are. We want to play our game. We want to try to play, respecting the opponent. Of course, it's a big, big opponent.
Ni Abdulhamid Moalin huyo kocha wa KMC akizungumzia mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wa Simba, kocha msaidizi Selemani Matola na mlinzi wa kulia David Kameta Duchu wameeleza namna walivyojiandaa kucheza na KMC kesho dimba la Azam Complex Chamazi.
Maandalizi yetu sisi kiukweli yako vizuri baada ya kumaliza mechi yetu na Wydad, kiukweli tuliwapa mapumziko ya siku moja wachezaji na tuliweza kuingia kambini kwa kuweza kujiandaa na mechi ya KMC. Tunasema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia KMC ni timu ambayo kiukweli wamekuwa wakicheza mpira mzuri na walikuwa wakipata matokeo mazuri. Kwa hiyo najua na wanapokutana na sisi mechi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa pamoja na ugumu na ubora wao KMC tuhakikishe tunapata matokeo katika mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa kuweza kurudisha katika nafasi zetu za juu. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejiandaa kweli kweli kuhakikisha lazima tunapata pointi tatu katika game yetu ya kesho. Ni kweli tahadhari kubwa ambayo tutakayochukua kama wanavyosema KMC wana wachezaji wengi sana vijana, wana energy, wanakimbia, lakini ni timu ambayo ina process, inacheza sana mpira. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba tusiwape nafasi ya kucheza na kuzuia nafasi zao zote na kuweza sisi kupata matokeo. Wachezaji tutakaokosa leo nafikiri ndio tutakosa wachezaji ambao watakuwa na matatizo ambao ni Chama na Kapama, lakini timu nzima ipo kambini na wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Wachezaji wote wako salama na wako tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa wachezaji ambacho tumejipanga ni kuendeleza ushindi katika mechi zetu ambazo ziko mbeleni mwetu. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho na kila mchezaji ana morali kubwa kwa mchezo wa kesho. Mechi iliyopita tulitumia nguvu kubwa na wachezaji wengi pia walitumika kucheza. Kwa hiyo kwa mechi hii pia ni mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu saizi hatuna mechi ndogo kama wachezaji.
Mechi yoyote kwetu ni kubwa kwa sababu kila mechi sasa tunahitaji kushinda kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna utofauti wowote. Spirit ya wachezaji ni ile ile na morali iko juu kama mchezo uliopita, kwa sababu yote kwa yote tunataka pointi 3.
Tukiendelea kutazama mchezo huu wa siku ya kesho, kaimu ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ameomba mashabiki kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Ombi letu sisi kama klabu ya KMC ni kuwaambia mashabiki kesho kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuipa nguvu timu yao, lakini sio tu kuipa nguvu, kuangalia mchezo mzuri dhidi ya Simba. Tunafahamu Simba wana timu nzuri, wana technical bench nzuri, lakini pia wana wachezaji ambao wana quality kubwa. Lakini sisi kama KMC tuko katika mpango wa kuhakikisha tunaweza kwenda katika mchezo huu na kuweza kupata matokeo.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba wametamba kwamba timu yao itashinda mchezo wa kesho dhidi ya Wanakino Boys.
Mechi yetu ya kesho itakuwa mzuri kwa sababu KMC na wenyewe timu yao mzuri. Nimeona mechi zao mbili zilizopita wamefanya vizuri, timu yao mzuri. Lakini Simba ni bora, tunachohitaji matokeo. Sasa hivi hatutaki tena kupoteza, tushapoteza mechi zilizopita, lakini mechi zilizokuwa mbele yetu zote tutahakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo tunawaheshimu KMC, wana timu mzuri, wana vijana wengi wazuri, wazuri wadogo wadogo, na si timu yetu iko bora. Kwa hiyo kesho tunaenda Chamazi, nadhani hiyo mechi ni saa 10, itakuwa mechi mzuri, mtu utaangalia kwa uvizuri. Kwa hiyo tutakapofika Chamazi tutakachohitaji ni pointi 3, hakuna lingine. Na kesho tunachukua pointi 3 mbele ya KMC.
KMC ni timu nzuri na inafanya vizuri kwa sasa hivi, lakini kama unavyojua Simba sasa hivi kwanza tumekuja na kocha mpya, ina maana kocha ana malengo yake na malengo kila mechi kwake ni fainali tu, hakuna cha ziada zaidi ya hiyo hapo. Kwa hiyo uhakika ni kwamba kesho tunaweka ushindi kwa 100% na timu yetu sasa hivi ni nzuri, kwa hiyo hatuna wasiwasi, na isitoshe kwamba sasa hivi wachezaji wote bado wana morali.
Mechi ya kesho itakuwa nzuri upande wetu kwa sababu wachezaji wetu wameshakuwa na fitness nzuri kwa mwalimu huyu mpya aliyokuja. Nafikiri mechi itakuwa nzuri na tuna uhakika wa kushinda. Mbio za ubingwa zipo kama kawaida, ziko pale pale. Tutashinda mechi zetu tuliopoteza, hiyo tutajua tutamkuta nani tumfidie ile ambayo tulioipoteza. Tutaendelea na ubingwa wetu vile vile.
Naam, ni mashabiki wa Simba hawakiuzungumzia mchezo wa siku ya kesho. Salama pamoja na Nguli, miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Coach Mwalin ni pamoja na amekuwa na kumbukumbu ya kile alichokipata mara ya mwisho alipofika pale Chamazi, mchezo dhidi ya Young Africans akipoteza kwa idadi kubwa ya mabao, lakini pia mchezo dhidi ya Azam FC.
Azam.
Kwa kuanzia hapo, unahisi atarejea katika uwanja ambao alikuwa akiutumia siku za nyuma kama uwanja wake wa nyumbani wakati anaifundisha Azam FC, ataingia kwa tahadhari kiasi gani?
Of course ni mechi ngumu kwanza. KMC wameanza vizuri sana ligi msimu huu, ingawa kuna mechi kama mbili tatu wamefungwa idadi kubwa ya goli kidogo, na mwalimu falsafa yake ni kuamini zaidi vijana. Unamuona Willy Bomaseke eneo la golini pale, lakini pia yuko Twalib Nur eneo la center back ambaye anaufahamu vizuri uwanja wa Azam Complex kwa sababu ni mchezaji ambaye amechukuliwa kutoka Azam FC. Kwa kifupi anaamini kwenye vijana wengi zaidi. Unapokuwa na vijana wengi kwenye timu, tarajia makosa yawe mengi sana wakati unawatengeneza kuwapeleka kwenye kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mara nyingi tu hata pia unaona Willy Maseke kuna baadhi ya magoli. Unakumbuka ile mechi dhidi ya Yanga nafikiri ile goli 5. Ulikuwa unaona jinsi ambavyo alivyokuwa anafanya makosa. Si kwa sababu hawezi, hapana, ni kwa sababu bado anahitaji uzoefu wa kuweza kucheza na mwalimu kwa bahati nzuri ameendelea kumtumia. Kwa hiyo ni mechi kubwa, ni mechi ya timu ya daraja la juu dhidi ya timu ya daraja la kati. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaona kabisa kabla ya mchezo unaweza ukasema Simba wanaweza kwenda kushinda mchezo, lakini kwa sababu ya football si rahisi zaidi kusema kwamba nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo naamini huu muda ambao wamepata kufanya mazoezi wanaweza wakawa wapinzani wakubwa sana kwa upande wa Simba, ingawa dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kutoa ile taswira nzima ya mechi.
Salama, tukikitazama kikosi cha KMC, Nguli amezungumzia idadi ya mabao ambayo alikuwa akiyaruhusu. Mpaka sasa wamefunga mabao 13 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 19, ina maana ni hasi 6 katika magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini kesho wanakutana na Simba ambayo katika mechi tatu za hivi karibuni tulivyoitazama inaonekana kuwa na muunganiko mzuri. Mwalin anabidi aingie kwa tahadhari ipi katika mchezo wa siku ya kesho?
Of course tahadhari ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu nyingi kidogo. Sababu ya kwanza, unacheza na timu ambayo ina sifa kwenda kwa bingwa. Kwenye hizo mbio za ubingwa, Simba hapo katikati katika umecheza mechi tatu.
Mimi nazitaja tatu za ligi kuu. Ukiondoa mechi dhidi ya Kagera, kuna mechi dhidi ya Yanga, kuna mechi dhidi ya Namungo. Hizo katika hizo mechi mbili amedondosha alama 5. Maana yake kwa namna yote ile hatakiwi kufanya makosa mengine ya kupunguza alama zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Mwalimu Benchikha. Huu utakuwa mchezo wake wa pili kwenye ligi. Anahitaji kuendelea kutengeneza CV nzuri kwenye career yake katika ligi ya Tanzania. Maana yake anatakiwa kuendelea kushinda kama ambavyo ameanza amekuwa na mwanzo mzuri katika ligi ya mabingwa. Means ni kwamba kwa ligi kuu pia anatamani kuwa na mwendelezo mzuri. Lakini kigezo kingine, wachezaji wa Simba kwa maana timu kwa ujumla. Kipindi cha hapa katikati morali ilikuwa iko chini, vitu vingi sana vya nje ya uwanja vilikuwa vinaisumbua timu. Inaanza kurejea katika makali yake. Maana yake ni kwamba tahadhari ni kubwa mno wa KMC. Kama walifungwa mabao 5 dhidi ya Yanga, wakafungwa mabao 5 dhidi ya Azam FC. Hizi timu mbili ziko katika nyakati gani? Nyakati ambazo wao walikuwa wako bora. Kwa hiyo kama walifungwa magoli 10 dhidi ya Azam na dhidi ya Yanga, maana hiyo ipo hiyo nafasi ya kufungwa magoli mengi pia dhidi ya Simba. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa mno kwenye hayo mazingira ya kimchezo, na ndio maana ninachokiamini mimi, plani ya kwanza kwenye hii mechi KMC ni kumheshimu Simba, plani ya pili kumheshimu Simba, plani ya tatu kumheshimu Simba. Kwa nini? Sababu ndio hizo. Ukiangalia kwa mfano eneo la kushambulia la Simba, yes, limeonekana lilikuwa na changamoto pengine kwenye ligi ya mabingwa zaidi kuliko kwenye ligi kuu. Lakini kwenye ligi kuu katika hizo mechi tatu kuna nyota ambao wanasema hawa wana njaa na hawajafunga, mtu kama Baleke. Maana unawaza kama atapata nafasi na akawa na siku nzuri kazini, atakuwa na mazingira namna gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi vidogo vidogo ambavyo vinafanya mechi kuwa ngumu. Ukirudi kwenye kikosi cha KMC, aina ya wachezaji waliokuwa nao, daraja lake, ukarudi pia kwa wachezaji wa okay, Onana nilikuwa sijamtaja. Amekuwa na nyakati nzuri na amefunga mechi dhidi ya Wydad, mechi ambayo imefufua matumaini ya Simba kuendelea katika hatua pengine inayofuata kwenye ligi ya mabingwa, licha ya kwamba bado amebakiza mechi mbili. Lakini ukirudi kwa upande mwingine, daraja la wachezaji wa KMC wanakuelezea kwa wachezaji ambao wanasubiri ama wanachukua nafasi ya pili dhidi ya wachezaji wa Simba. Means ni kwamba kutakuwa na vita nyingi hapo katikati ama wakati mechi ikiwa inaendelea. Vita mchezaji, uwezo wachezaji wa KMC, wachezaji wa Simba, vita ya timu ya Simba dhidi ya timu ya KMC. KMC wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza mpira mzuri sana. Haina mwalimu aliyekuwa naye anaamini hao vijana, lakini anafurahia mpira ukiwa unatembea. Na Simba ukicheza katika mazingira mnono pia wanakuwa wanafurahi. Kwa hiyo mtakuwa mnapishana ili kila mmoja atimiza malengo yake. Kwa hiyo kama hutomheshimu Simba, maana yake atakufanya ufanye makosa mengi ambayo anaweza pia kuadhibu. Kwa hiyo mechi ni ngumu kwa KMC. Nadhani kile kipigo cha mabao 10 wanatakiwa kukikumbuka zaidi na zaidi, na hasa kwa mwalimu Mwalini ambaye anakwenda kwenye kiwanja cha Chamazi ambacho kwa msimu huu,
Magoli 10 kwa maana ya mechi mbili.
yes, mechi mbili, kwa maana ya kiwanja cha Azam Complex hakina kumbukumbu nzuri na yeye.
Kwa maana ya mechi mbili ndio. Kesho boli gani? Sambaloketo au lipi? Tumwachie Mpenja hilo. Naam, hilo naambiwa tumwachie mtozi wa siku ya leo Baraka Mpenja, atakuja kutufahamisha kwamba itakuwa ni boli la namna gani.
Mpenja.
Kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma kujiandaa na mechi ya kesho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Tabora United. Ahmad Ali ametuandalia taarifa ifuatayo, ni mara baada ya kushuhudia mazoezi ya wananchi.
Klabu ya Yanga imefanya mazoezi hapa katika dimba la Jamhuri, dimba ambalo watalitumia katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Tabora United. Meneja wa habari katika klabu hii Ally Kamwe anasema ari ya wachezaji kuelekea mchezo wenyewe ni kubwa kuhakikisha alama tatu zinachukuliwa kibindoni.
Tumekuja exactly muda ambao unakaribiana na mchezo kwa ajili ya kuzoea na kupata feeling ya pichi hii ya Jamhuri ambayo muda kidogo hatujaitumia uwanja huu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, morale ya kikosi chetu ipo juu sana, wachezaji wako na ari kubwa kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu za ligi yetu ya NBC. Na ukiangalia ratiba ilivyo baada ya taarifa ya bodi ya ligi, hatutakuwa na mchezo mwingine wa ligi mwaka huu. Kwa hiyo utakuwa mchezo wa mwisho kabisa wa ligi wa Young Africans mwaka huu baada ya michezo miwili inayofuatia ya Kagera na Mashujaa kuweza kuondolewa. Kwa hiyo utakuwa mchezo wa mwisho wa ligi. Kwa hiyo nakaribishe mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja huu wa Jamhuri siku ya kesho inshallah, kuja kuishangilia timu yao na tufunge mwaka kwenye msimu wetu wa ligi kuu ya NBC hapa Jamhuri tukiwa na furaha kubwa Tuweze kuwasupport wachezaji na tupate matokeo mazuri inshallah.
Mchezo baina ya Tabora United dhidi ya Yanga unatarajiwa kupigwa hapo kesho majira ya saa 1 kamili usiku, huku Tabora United akiwa ndio mwenyeji wa mchezo huo, kwa maana ya kwamba dimba lake la Ali Hassan Mwinyi likiwa limefungiwa, lakini kwa sasa tayari limefunguliwa. Pengine baada ya mchezo huu wakarejea katika makazi yao ya nyumbani. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Tukisalia jijini Dodoma, mashabiki wa Yanga wametamba kuchukua alama tatu katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United. Mwenzetu Ahmad Ali amezungumza pia na mashabiki hao.
United dhidi ya kuelekea mchezo wa Tabora United dhidi ya klabu ya Young Africa ambao utapigwa hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Nipo na baadhi ya mashabiki kutoka hapa makao makuu ya nchi, maeneo mbalimbali, wakiwa na vibe kuelekea mchezo huo ambao kwanza wanatueleza hapa hali ipoje kuelekea mchezo wenyewe.
Yes, kama unavyoona hapa tumejipanga vyema, ni viongozi wa matawi yote ya mkoa wa Dodoma. Yes, na hapa tumekuja kwa ajili, tuna jambo letu umeona ambao limetukusanya hapa, lakini pia tumekwisha ratibu mazingira mazuri kwa ajili ya kuipokea timu yetu. Tumeshaipokea, imekwisha fika salama, wachezaji wamekula, wamekunywa chai, wameshiba kwa ajili ya kutuonesha burudani ya kesho. Hatuna wasiwasi sana. Au kuna wasiwasi? Kuna mtu mwenye wasiwasi? Kuna mtu mwenye wasiwasi? Kuna mtu mwenye wasiwasi na Pacome? Aziz Ki. Yes.
Matarajio yetu sisi kesho ni kupata pointi 3 tu.
Asante mwenyekiti. Kwa timu yetu jinsi ilivyo, kuwe hakuna mbambamba, hakuna nini, sisi tuna uhakika kuchukua pointi 3. Magoli haya yatajulikana kesho. Maana nisije nikaanza kusema oh 8 9 10, kuna mtu anaweza akapigwa 24 hapa isije kuja kutokea. Si umeelewa?
Kama wana Dodoma tuna hamasa kubwa, tumehamasisha watu wengi, watakuja kwa wingi. Fika Jamhuri ujionee pointi 3 muhimu tutachukua kama Yanga, imeisha hiyo.
Naam, ni mashabiki wa Yanga kutoka hapa makao makuu ya nchi wakijiandaa vilivyo kuelekea mchezo wa kesho ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku wakikutana Tabora United dhidi ya Yanga. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Nao mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Tabora United.
Sisi kwa ligi ya Tanzania kwa ujumla, yani ligi yetu tu. Siku zote ukimwona mtu yuko juu ujue mwenyewe hajacheza. Ukimwona mtu yuko juu pale ujue mwenyewe hajacheza. Ila mwenyewe akicheza anarudi kwenye nafasi zake. Kuna watu wa kukaa juu ni watu wa kukaa juu tu siku zote. Kwa hiyo sisi tumetoka kwenye kimataifa, najua hii mechi ijayo kama mazoezi. Kwa sababu tumefocus sana kwenye mechi ya kimataifa sasa hivi. Huku nyumbani ndani tuangalie sana. Kwa hiyo sio jipya sana, wataongea watu mengi, lakini sisi si wa kuongea sana.
Sisi tunaenda Dodoma kupandisha mnara 5G tu kama kawaida yetu. Kwa hiyo kuhusu mchezo wa kesho, sisi ushindi ni dakika 90. Kwa hiyo usijipe 100% kwamba mimi naenda kushinda, huwezi ukajua mpinzani wako kajipanga vipi. Lakini wakijichanganya, akiingia kwenye mfumo tunawapiga 5 tu kama kawaida yetu.
Yaani kesho maumivu. Wale wajue maumivu watapata. Yaani Yanga mwanangu ni moto. Yaani hairudi nyuma, yaani kila siku inaonyesha tofauti wanapofikiria wao. Tangu tumempiga mnyama tulipoteza tu kwa Mwarabu. Ni kupiga tu. Yaani sasa hivi ni kupiga tu.
Kesho mimi mapema tushindi. Na Tabora kesho na ahidi wakicheza sana sana, wakicheza sana kukuta sana. Labda mabao matatu lakini matano yanawahusu. Pale pale yanawahusu. Na washabiki wenzangu Yanga mjitokeze. Yanga sasa hivi inatisha. Yanga moto mkali. Yanga sasa hivi tuseme sijui hata mtoto mdogo ukimuuliza unataka timu gani? Nakwambia Yanga. Nani? Yule mtoto wa mbwembwe kali. Wanamjua. Sikuduba kudubela. Halafu kumwambia tunamtaka yule mwenye kama mvi mvi kama Doto yule. Pacome. Basi hata mtoto ukimuuliza saizi atakwambia.
Nako mkoani Tabora, baadhi ya mashabiki wa soka wamesema mchezo wa kesho kati ya Tabora United na Yanga utakuwa mgumu.
Kiukweli itakuwa mechi ngumu kwa sababu ukitazama kwa timu ambazo zimepanda ligi kuu, katika timu hizo nadhani Tabora United ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri zaidi kuliko timu zingine ambazo zilizopanda ligi kuu. Sasa kwa mtazamo wangu, kwa mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri na ya kuvutia, isipokuwa atakayekuwa amepanga kikosi chake vizuri, basi nataraji ndio ataibuka mshindi kwa mechi ya kesho.
Mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu Tabora FC pia wamekuwa na matokeo mazuri sana Pia wakiwa nyumbani na licha tu ya kucheza katika uwanja wao hapa nyumbani Tabora mjini na mchezo pia kupelekwa Dodoma, pia mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa ukubwa wa klabu ya Yanga pia nafikiri utaamua kupata matokeo, lakini hautakuwa mchezo rahisi hivyo. Lakini naamini kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu kubwa, inaweza ikaamuliwa hasa pia kwa quality ya wachezaji ambao wanao sasa hivi, wanaweza wakaiamua ile mechi, lakini na imani kwamba ushindani pia utakuwepo, na pia WFC sio timu pia kubeza, ni timu nzuri pia.
Tabora United wanahitaji kujidhatiti kwa kila hali kuhakikisha wanapata chochote kwenye mechi hii. Sema kwa sababu wanacheza ni kama wanacheza ugenini. Ingalikuwa wanacheza kwetu Tabora hapa wangekuwa na faida kidogo angalau, kwa sababu wanacheza nyuma ya nguvu ya watu wao, ingekuwa na hamasa zaidi. Sasa wanacheza ugenini, japokuwa ni wenyeji lakini kama vile wako ugenini. Sasa ile ni kama 50-50. Lakini kwa timu ya Tabora ilivyo, ina wachezaji wenye uzoefu. Wametoka sehemu mbalimbali, wana uzoefu wa kucheza mechi kubwa. Tuna imani wataweza kuperform. Wataweza kuperform na wanaweza kupata chochote. Wakiingia na plani nzuri wanaweza kupata chochote. Kwa hiyo hiyo mechi itakuwa ngumu sana.
Unavyojua vijana wa Tabora United hapata tosha. Inawezekana tukacheza draw au tukatumia uzoefu tukawafunga, lakini ni mechi ngumu sana. Niombe tu timu zote mbili zionyeshe mpira mzuri, na niombee Tabora United afya njema ili kesho waamke salama, wacheze mchezo mzuri.
Mashabiki wa soka hao kutoka Tabora wakiuzungumzia mchezo wa siku ya kesho. Salama, tumemsikia shabiki wa mwisho hapa akizungumzia kwamba Tabora kesho wanatamani wapate sare, lakini kwa mujibu wa takwimu zilivyo mpaka sasa Young Africans hajapata sare katika mchezo hata mmoja. Hilo naliona likitokea siku ya kesho.
Yes, Tabora na huo uwezo wa kufanya hivyo. Takukumbusha Tabora mara baada ya kufungwa mabao hiyo ilikuwa 4 na Azam.
4 na Azam, ilikuwa sakata bado lile la usajili, ilikuwa la wakabili
Baada ya pale Tabora alikuja kukamatiwa mbali sana kwenye namna ambavyo alikuwa anachanga karata zake. Simaanishi kwamba alikuwa anashinda kwa 100%, ila alikuwa na uwezo wa kumaliza mechi pasi na kupoteza mchezo ama akafungwa akafungana 1-1 ama akatoka bila bila. Sasa pia unazungumzia daraja la wachezaji. Ukimuondoa Yanga mwenyewe, Simba, Azam FC, Singida, timu nyingine inayofuata kusajili wachezaji wengi wa kigeni ni Tabora United.
wa kigeni,
Kama una wachezaji wa kigeni, maana yake unao daraja la kuweza kupambana katika eneo la pitch kwa maana dakika 90.
ambayo inaelekea kwamba kwa picha tu ya nje kutazama yawezekana kule ni njia, ila kuna sehemu ambao wanataka kufika.
Utaanzia kwa mlinda mlango. Alikuwa anatajwa mpaka kujiunga na Simba mlinda mlango John Nobo.
Nobo.
Lakini utazungumzia aina ya viungo waliokuwa nao mpaka kwa washambuliaji. Inakupa taswira kwamba sio mechi mchekea. Yaani ile unavyozungumza kwamba Yanga atapata 5G, yatatokea mazingira gani mpaka akapate hayo mabao matano? Kwa sababu ukiniambia kama aliweza kutengeneza mazingira ya kucheza mechi akiwa bado hajapata muunganiko mzuri na anaondoka na moja dhidi ya Singida. Sababu tunaamini kwa msimu huu kwa jinsi ya usajili pengine performance ya msimu uliopita, Singida ameingia kwenye zile timu 4 za juu kwa msimu uliopita. Yeye ni timu ngeni kwenye ligi kuu. Anao huo uwezo wa kupambana ama kutoshana msuli na timu ambayo ilikuwa tayari na uzoefu wa ligi kuu na akapata pengine alama moja. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni timu ambayo inaweza kwenda kupambana, inaweza kwenda kumchallenge Yanga, inaweza ama inawezekana isitokee magoli matano, lakini akatokea magoli machache ambayo anaweza akasababisha na pande zote mbili. Mfano mechi ya Namungo dhidi ya Yanga, baada ya Yanga kushinda mechi mbili mfululizo mabao 5-5 dhidi ya walikuwa KMC, walikuwa JKT, akaja kucheza na Namungo akapata goli moja dakika za usiku kabisa. Baada hapo akaenda kufungwa na IF. Means ni kwamba sio kila siku utaamka utashinda tu mabao matano. Kuna siku utakutana na opponent mgumu, utakula kile ambacho umekipata kwa siku husika. Kwa hiyo nadhani ni moja ya mechi ngumu sana na nidhamu inaweza ikawa hali ya juu sana kwa pande zote mbili.
Nguli, mchezo kuchezwa kutokuchezwa Tabora, mchezo kuchezeka Dodoma, ni kama wote wawili wako katika uwanja huru, neutral ground. Hii inaweza ikawa na athari zipi katika mchezo wa kesho?
Kwanza Yanga na Simba popote wanapocheza wako nyumbani. Hilo lazima ulijue kwa sababu wao kila wanakoenda wana mashabiki wengi.
Umemsikia shabiki wa mwisho alikuwa anazungumza. Yaani amezungumza, amejitahidi kujificha, lakini anaonekana yuko upande wa pili. Kasema anaombea Tabora waamke vizuri. Na Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo ina mashabiki wengi sana wa Simba. Kwa hiyo kwa hii mechi ya Tabora United dhidi ya Yanga ni mechi ambayo tayari Yanga na mashabiki wengi kuliko Tabora, popote ambako anaweza kwenda na kucheza na timu yoyote kwa Tanzania hii. Kwa hiyo bado nafikiri approach tu za walimu, performance ya wachezaji ndio ambayo inaweza kwenda kuamua sasa matokeo kesho yatakuwaje. Lakini mara zote Yanga au Simba inapocheza na timu nyingine tofauti, unaona mzani huwa unakuwa upande wa Yanga, na si kwa sababu, na si hapa tu peke yake, ndio nature ya mpira duniani kote. Hata Real Madrid ikicheza na Almeria utasema Real Madrid ana uwezo mkubwa, ana nafasi kubwa ya kushinda. Bayern wakicheza na Wolfsburg utasema kwamba Wolfsburg, Bayern ana nafasi kubwa kwa sababu tu ya ile brand na ukubwa wa timu na hayo madaraja ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri bado pengine nature ya mchezo wenyewe ndio inaweza kwenda kuamua nini ambacho kitatokea, lakini kusema kwamba pengine itakuwa labda Yanga atashinda au Tabora atashinda, kiukweli kwenye mpira hamna hicho kitu, kwa sababu kila kitu kinawezekana kwenye football
Na uzuri moja ni kwamba kwa kifurushi cha shilingi 25,000 mchezo huu utakuwa mubashara kupitia hapa Azam TV
Muhimu.
kabisa.
na kila kitu kitaweza kuonekana. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu, ikiwemo yale ambayo yatajiri katika usiku wa Boxing on Boxing Day, itakuwa ni Desemba 26. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani. Bado upo nami Akida Kilango, niko hapa na Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli. Klabu ya Kagera Sugar imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Mecky Maxime. Taarifa ya Kagera Sugar iliyotolewa leo na ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Ibrahim Mohamed imesema vile vile imefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha katika upande wa viungo. Huyu si mwingine ni Francis Mkanula. Na uongozi wa Kagera Sugar umewashukuru makocha hao wawili kwa mchango mkubwa ndani ya klabu walioweza kutoa. Na katika kipindi cha mpito kikosi cha Kagera Sugar kitakuwa chini ya kocha Marwa Chamberi, huku mchakato wa kupata makocha wapya ukiwa umeanza mara moja. Na taarifa kwa umma ndio hiyo ambayo tumeiona. Inawezekana kwamba matokeo mabaya waliyopata dhidi ya Simba, lakini pia matokeo mabaya waliyopata usiku wa jana dhidi ya Azam FC yanaweza yakawa yameharakisha hili kutokea ama yamepelekea hili kutokea. Salama
Ni suala ambalo mimi naamini linakuwa na mchakato ama linakuwa na makubaliano fulani. Mecky Maxime sio kocha mgeni kwenye viunga vya Kagera. Ni mwalimu wa muda mrefu, amekuwa akiingia na kutoka mara kadhaa.
na kutoka pia.
Kwa hiyo anafahamu misingi mama ya kucheza, Kagera anahitaji kitu gani, aina ya wachezaji ambao wanafiti katika viunga vya Kaitaba. Means ni kwamba mpaka wanafikia hapa, maana kuna vitu ambavyo havikuwa sawa sawa, ikiwemo kwenye upatikanaji wa alama tatu muhimu. Kagera amecheza michezo 13. Ana alama 9. Sawa, maana yake ameshinda katika mechi 3. Then ametoka sare michezo 4. Kwa hiyo yeye ana alama 13 katika michezo 15 ambayo amecheza mpaka sasa hivi. Na nilipunguza hapo kidogo. Ukiangalia kwenye hayo mazingira unasema angalau angefikia nusu ya idadi ya mechi alizocheza na alama ambazo zingekuwa nusu ya idadi ya hiyo michezo alizocheza, kidogo ingekuwa afadhali. Timu nyingi sana za madaraja ya kati kwa msimu huu zimefanya usajili wa kufanana. Yaani kama vile walikuwa wamebadilishana wachezaji bila kuzingatia ubora huyo mchezaji, bila kuzingatia form, yani katika kipindi husika mchezaji ana hali gani katika kipindi husika, kiasi ambacho imepelekea kuwa ni changamoto ya timu nyingi sana za ligi kuu, hasa madaraja ya kati. Changamoto zao zimekuwa zikifanana. Kwa mfano, Kagera wana Chirwa eneo la kushambulia, wana Anwari Jabir eneo la kushambulia, utanikumbusha Michael mwingine nitamsahau. Nani Hamisi Kiiza anaingia kwenye hilo eneo. Ukimwangalia Kiiza na uzoefu na ligi kuu, lakini je, form yake ana support yake kuendelea kuisaidia Kagera. Chirwa amecheza Yanga, amecheza Azam, amecheza Namungo, amecheza Ihefu, saizi yupo Kagera.
Fomu yake ina support ya kufanya hivyo, maana yake ni kwamba ushindani uliopo, kusema leo mazingira, Anuari anakuwa ulitegemea msimu huu baada ya msimu uliopita kutegemea kuitumikia Kagera awe sehemu ya chaguo la kwanza, lakini zipo mechi ambazo humuoni kabisa Rajabi katika hilo eneo.
Ukizingatia pia na ushindani uliopo hivi sasa
Utarudi nyuma kina Luhende wiki in wiki out anacheza misimu yote hii ya hivi karibuni. Umeona Mhilo amekuwa akicheza katika hayo maeneo. Kwa hiyo kwa namna fulani utasema okay, Mecky Maxime ameondoshwa kwenye kikosi kwa sababu ya kushindwa kufikia yale ama kuonekana kwamba hakaribii malengo ya Kagera kwa msimu husika, kwa maana ya kupata ushindi katika alama tatu. Ndio kitu cha kwanza ambacho kinamhukumu mwalimu. Ukienda kwenye namba kweli zinamhukumu mwalimu Meki, haswa hivi vipigo vya hivi karibuni. Hayo magoli matatu ambayo alifungwa dhidi ya Simba, akafungwa pia magoli 4 jana dhidi ya Azam FC.
ya Azam FC.
Ilitosha kumuondoa. Lakini changamoto kubwa ni kwamba walimu wengi ukiwasikia wanakwambia tunasubiri dirisha dogo lifunguliwe, nini ambacho anakwenda kufanyika.
Hapo hapo kwenye dirisha dogo tunaona kwamba vilabu ambavyo vinafanya pre-season ambayo tunaweza kusema kwamba inakidhi matakwa ya benchi la ufundi, tutazungumzia vilabu kama Azam FC, Young Africans, Simba Sports Club. Lakini kwa vilabu vingine, je, walimu wanapata nafasi hii ya kuweza kufanya pre-season ya kutosha?
Kuna wakati wanasema unakula unachokipata na sio unachokitaka. Timu zote zilienda pre-season, zote 16. Lakini timu zote pia zilienda sokoni kununua wachezaji. Ila fungu lako ndo lilikufanya ukanunua aina ya wachezaji ambao wewe upo nao. Lakini kumchukua mchezaji mwenye uzoefu jambo moja, kumfanya akawa na kiwango kizuri ni jambo lingine. Kumpandisha kijana mdogo kutoka under 20 ama kutoka timu ya vijana kwenda timu ya wakubwa ni jambo moja. Kuendeleza kipaji cha huyo kijana akiwa yupo katika timu ya wakubwa, hilo ni jambo lingine. Kwa maana lazima utambana mwalimu. Ulitaka hiki tumekupa, kwa nini haijawa hivyo kilivyokuwa? Sababu usajili ni swala kama vile nasema kama kamari, aidha lifanikiwe ama likwame. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, yes, kwa hiyo
Kama bahati nasibu unaweza ukasema hivyo. Nguli hili la tumeona hapa katikati walimu wengi wamekuwa, tumeona limetokea Mtibwa, limetokea Ihefu, linakuja tena kutokea Kagera Sugar. Unahisi tatizo linakuwa linaanzia wapi
Kwanza timu nyingi za madaraja ya katikati ni timu ambazo unaweza ukakuta kumradhi, unaweza ukakuta mchezaji anasajiliwa, baadaye mwalimu ndo anakuja anaajiriwa. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaingia kwenye timu, wachezaji wengi 90% wameshasajiliwa. Kwa hiyo yeye anaenda kukutana na timu. Ndani ambako anaenda kukutana na timu, unaweza ukakuta anakutana na timu wiki mbili kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo wakati ligi inaendelea, yeye pia anaendelea kutafuta kikosi cha kwanza. Na hizo mechi ambazo anapoteza, anapoteza mechi za ligi.
na kuingiza mfumo wake uweze kuingia?
Kwa hiyo mpaka kikosi kinakuja kusimama, anakuwa anajikuta kwenye wakati mgumu sana. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha pia stage team kufika kama hivi. Kwa sababu tunaweza tukawa tunaangalia tu matokeo ya nje. Ni kweli Kagera amepoteza dhidi ya Coast, amepoteza nafikiri mchezo wa mwisho kushinda ulikuwa Novemba 3 dhidi ya Tanzania Prisons kule Kaitaba. Baada ya pale amepoteza dhidi ya Coast, amepoteza dhidi ya Simba, amepoteza dhidi ya Azam jana.
la kuongezea hapo Michael,
Kwa hiyo amekuwa ana changamoto nyingi sana. Lakini pamoja na haya matokeo inawezekana pia ameshapoteza ile, inawezekana pia mwalimu ikifika stage ukiwa umepoteza ushawishi kwenye chumba cha kubadilishia nguo
Sasa nataka kuongeza kwa kifupi sana.
yes, yani kufungwa sio shida. Shida unafungwa na timu za aina gani? Yani hata timu ya daraja lako pia ukiwa unashindwa kuoneshana msuli, hiyo pia ni sehemu ya changamoto kwa mwalimu.
Naam, ni Salama Ngale huyo. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, timu ya vijana ya Yanga chini ya miaka 20 imeibuka na ushindi mnono wa magoli 4-0 dhidi ya watani wao wa jadi Simba katika mchezo wa kundi A wa ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 inayoendelea uwanja wa Azam Complex Chamazi. Magoli ya Yanga yamefungwa na Wilson Christopher, Shehan Ibrahim, Ahmed Dennis kwa mkwaju wa penalty na Ramadhan Ahmed. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi.
Anapokea mpira
Bila ukawia wameanza Yanga. Huyu haya amewekewa ni Mohamed Omari Abdullah, anaingiza cross ile, receive nzuri, weka kwenye kamba ile. Wow, wow, bao nzuri sana, excellence. Anamwambia tulia, tulia, tufanye kile anachotaka kufanya. Wilson Christopher Chigombo anacheza sambu kile sambamba.
Wilson Christopher, tazama katika eneo zuri ambaye ana bugdha yoyote, anapokea mpira, anakaa katika eneo ambalo pasi itafika, anafunga bao moja zuri kweli kweli kutokana na uwezo mkubwa katika nafasi.
Razak Bashir haya ametengewa Shekhan. Salam ziwafikie wananchi. Huyu ndiye Kijana wa Young Africans Shekhani Ibrahim Hamisi kutoka Jang'ombe Zanzibar.
Anapiga katika mwamba wa mbali kabisa, mlinda mlango alikuwa hana cha kufanya, kabaki kutazama tu ule mpira ambao unaenda kutikisa nyavu. Bao la pili kwa upande wa Yanga. Achilia pande zaidi awe na nafasi.
Mpira mrefu umetumwa Shekhani Ibrahim, pasi yenye macho inacheza tena. Hii ni bao tatu, megonga mwamba. Hey. Na ni mkwaju wa penalty. Wakati huo huo wanapata faida ya penalty ikiwa zimesalia sekunde chache tu.
Naam.
Ahmed Frederick Dennis, Ahmed Frederick Dennis on the net. Hii ni mikwaju ya penalty ulishuhudia akiipiga Zinedine Zidane, pengine unawafanya na kwenda half time wakiwa na uongozi wa mabao matatu. Kesi ilianzia hapa, hakika alifanya makosa Isiaka Hemed Halfan, hukumu ikatolewa na Ahmed Frederick Dennis. Mabao matatu yako kwa Yanga, 0 ni kwa Simba. Vijana ni umri chini ya miaka 20. Oh, nafasi nyingine tena anachia weki kwenye kamba ile. Aroba, Aroba, bao la viwango sana. Unaweza kuwa na mashaka ukishtuka ghafla ukazani kuwa ni NBC Premier League.
Katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, na mjadala mkubwa ambao unaendelea hivi sasa bila shaka ni juu ya Shekhan Ibrahim ambaye alikuwa akizungumza upande wa pili kwamba angeweza kusajiliwa, lakini mwisho wa siku akasajiliwa Young Africans. Tumeona akifunga goli ambalo ni zuri kweli kweli, lakini hata bao la tatu ambalo limepatikana kupitia mkwaju wa penalty alikuwa ametoa assist, ametoa pasi ambapo ikapelekea mazingira ya penalty kupatikana, imetoka kwake pia.
Ila bao hiyo ameanza Yanga.
Hii inaleta taswira gani kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyu?
Amekuwa bora sana leo, amekuwa bora na ni mechi yake ya kwanza anacheza. Hiyo tukimtazama wote, amekuwa na kiwango kizuri sana. Achana goli ambayo amefunga lile la free kick, lakini ukiangalia tu zile movement zake uwanjani unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu ambaye anaweza kuja kuisaidia timu. Lakini nafikiri anahitaji pengine, ndio maana mwalimu amemtumia kwenye timu za vijana kwa sababu anahitaji muda zaidi wa kucheza na kuingia kwenye mfumo.
Salama, kwa kifupi sana, Mhandisi Hersi ameonekana kila anapoenda Zanzibar anapata mtu ambaye anaonekana kuwa na manufaa kwa klabu. Mapinduzi kesho kutwa tutegemee.
Nadhani ndio umuhimu wa kuwa na watu ambao wana scout wa wachezaji kwa muda mrefu.
Naam, shukrani sana na asanteni kwa kuja.
Asante.
Naam, hao walikuwa ni wachambuzi wangu Salama pamoja na Michael Johnson Nguli ambao wametupitisha katika uchambuzi wa masuala kadha ambayo tulikuwa nayo leo hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Kuelekea msimu mwingine wa Kombe la Mapinduzi, timu ya kwanza ya Azam TV tayari imewasili Zanzibar kukuletea matukio kuelekea michuano hiyo itakayoanza Desemba 28. Ikiwa ndani ya boti ya Kilimanjaro 7, timu ya Azam TV imekutana na shabiki wa Yanga aliyekuwa akifuatilia matangazo ya Azam TV akiwa safarini kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Jamal Abasi Dodi amefanya mahojiano na shabiki huyo.
Yuko ndani ya boti kwenye Kilimanjaro, yuko VIP, lakini amekaa anaangalia mpira unaenda live, mechi ya Yanga nafikiri na Mtibwa marudio, Azam TV. Unajisikiaje upo kwenye boti afu unaangalia Azam TV live?
Kwa kweli tunajisikia vizuri sana kuwa katika safari kama hivi, lakini tunapata pia fursa ya kuangalia michezo kupitia Azam TV. Sasa hivi ligi mbalimbali zinaendelea na kupata kuona mambo yanavyoendelea, michezo yetu inavyoendelea. Kama mtu akupata fursa kama hivi kuangalia Yanga na Mtibwa, sasa hivi anapata kuangalia hapa, kiukweli ni raha sana
Kwa hiyo sasa hivi wewe huwezi kuahirisha safari eti kwa sababu kuna mechi.
kabisa
Wewe unapanda boti tu.
kabisa kabisa.
Mechi unakutana nayo kwenye boti.
Yani kweli kabisa. Yani kwa mfano sasa hivi ingelikuwa kuna ratiba ya ligi kwa tarehe ya leo, basi tungeweza kuangalia sasa hivi, au kama boti ya saa 10 ambazo zinatoka labda Dar kuja Zanzibar ama Zanzibar kwenda Dar, ratiba zinaendelea, lakini pia unaingia na unaenjoy kabisa kuangalia na kufuatilia michezo.
Mimi bwana sijisikii raha. Ili nijisikie raha kabisa mpaka uzitaje 5-1. Hebu zitaje.
Na hakika ni burudani kweli kweli, kwani sasa hivi unaweza kusafiri na Azam TV ukiwa katika boti, lakini pia katika mabasi mbalimbali. Tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, kocha wa bondia Twaha Kiduku amesema maandalizi ya bondia huyo kuelekea pambano la Desemba 26 mwaka huu dhidi ya Mohamed Sebyala wa Uganda yamekamilika kwa asilimia 96 na muda wowote watawasili jijini Dar es Salaam. Kocha Pawa Iranda amesema amemwandaa bondia vizuri na atarejesha heshima kwa Watanzania.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia sasa hivi ni pahali pazuri sana, katika asilimia pengine ni 96%, bado kama 4% tu za kwenda kumalizia siku ya mechi. Hizo zimebaki siku ya fighting tu. Kazi tuliyofanya tumeshaimaliza, kijana yuko vizuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu amwamshe salama, awe na morali ya kufanya kazi ili kurudisha heshima yetu.
Tuko poa, ila kikubwa tu Watanzania dua zao, na mimi naahidi sitaweza kuwaangusha panapo majaliwa. Naamini bendera ya Tanzania nitaipeperusha vyema na bendera ya Bakhresa Group nitaiwakilisha vyema siku ya tarehe 26. Mimi naomba tukutane kwa wingi siku hiyo, yani Mako Linda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, show show, hizi power wamemkanyaga nyoka mkia, haina kwambia nani hizi.
Sisi kwa upande wa management mpaka saizi uratibu wa kila jambo uko vizuri, hususan bondia anaendaje, anafikia wapi, ataishije mpaka gemu itakapokamilika. Lakini pia kwa upande wa mashabiki nadhani tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna posters zinatembea, wanaotaka kwenda wanaweza wakapiga namba za simu ambazo wanaona tumeziposti pale, au pia wanaweza wakanipigia simu binafsi au wakatufollow kwenye mitandao ya kijamii kupitia akaunti ya Twaha Kiduku. Tunaweza tukawapa utaratibu wa safari ili tuweze kujumuika pamoja siku ya tarehe 26 mwezi wa 12.
Rais wa shirikisho la mchezo wa ngumi Tanzania BFT Lukelo Willilo amesema katika usiku wa masumbwi utakaofanyika Disemba 26 na kumshuhudia bondia Twaha Kiduku akicheza na Mohamed Sebyala wa Uganda, anaamini Twaha Kiduku amefanyia kazi makosa yote yaliyomfanya apoteze katika pambano lake lililopita.
Tunamtakia kila la heri katika pambano lake, na ana imani sasa hivi atajitafuta zaidi kutokana na makosa aliyofanya katika pambano lake la mwisho. Atafanya masahihisho ya yale mapungufu aliyoyafanya katika pambano lake, na imani na Watanzania wengi wana imani naye, na anajua kila mtu anahitaji au kuona ushindi katika ardhi ya Tanzania, na imani kubwa sana ataweza kufanya vizuri. Kikubwa tumwombee dua na maandalizi yake so far yako vizuri. Kwa hiyo tutarajie pambano litakuwa bora kabisa siku ya tarehe 26 Boxing Day.
Na mabondia wa ngumi za kulipwa nchini Selemani Kidunda na Mfaume Mfaume wamemtakia kila laheri bondia Twaha Kiduku katika pambano lake la Disemba 26 dhidi ya Mohamed Sebyala wa Uganda.
Unajua wa East Africa mara nyingi tunajuana na Twaha anacheza na mtu Mganda. Na ukiangalia Twaha migemu yake ya mwisho Twaha kupoteza. Kwa hiyo kwa mimi ninachomshauri kwamba lazima kwamba cha kwanza akiingia ulingoni kwamba asifikirie game kwamba nilipoteza. Mimi niko na mshauri tu kwamba awe anamwangalia mpinzani wake na yale mambo ya kupita kwamba kusema kupoteza aachane nayo, atulie, amcheki jamaa kwa sababu wa East Africa sisi tunajuana. Kwa hiyo tu mimi na ushauri kwamba awe makini sana. Awe makini sana na apigane kwamba kwa kujiwekea kwamba kama hajapoteza pambano. Najua mara nyingi sana mtu ukiwa unapoteza pambano afu unakuja tena kupata pambano lingine, unaweza ukaweka mawazo yako, da, mashabiki wangu hawa si watanichukuliaje nikipoteza tena. Kwa hiyo masuala kama yale, mawazo kama yale ayaache. Yeye angalie kwamba game yake hii inakuwa vipi, anacheza vipi, lakini kwamba na asilimia kubwa tu anaweza akashinda kutokana mtu unajua ukishakuwa umeng'atwa na nyoka, kwa hata kigusa kijani lazima utastuka.
Ng'ombe alinepi siku ya mnada mpaka leo hii tunazungumzia hapa ni tarehe 22. Ina maana tuna muda mchache sana, lakini naamini Twaha Kiduku bondia bora, bondia mzuri akiwa chini ya kocha wake mzuri kabisa na nikimzungumzia Oscar Richard akicheza na bondia South Africa, wote wako vizuri, tumeona maandalizi yao, hususan Oscar ni mdogo wangu, niko naye gym moja Nakos, na ukimzungumzia Twaha Kiduku mimi ni rafiki yangu, na hata wiki iliyopita nilikuwepo kwenda kumpa support Morogoro. Yuko vizuri, niwahakikishie tu wa Tanzania kwamba ubingwa na mchezo mzuri utauona kupitia Azam TV kwa waliokuwa mbali, kwa sisi tulio karibu tutasogea pale Ubungo Plaza. Cha msingi ni dua tu, kwa sababu ushindi wa Twaha Kiduku sio ushindi wa kwake wala wa Morogoro peke yake, hapana, ni ushindi wa Tanzania nzima. Na Oscar Richard sio ushindi wake au anakozi, ni Tanzania nzima. Kwa hiyo ushindi wa kwao ni ushindi wa kwetu. Mimi nitakuwepo kwa support wa Tanzania wenzangu na nikatakia mchezo.
Burudani kwa wote. Burudani kwa wote.
Hapa studio tunaye mdau mkubwa wa mchezo wa masumbwi. Huyu ni Robert Muchunguzi ambaye pia ni mkurugenzi wa Robi One Pharmacy ambao ni wadhamini wa baadhi ya mabondia upande wa afya. Karibu sana.
Asante sana.
Kubwa ambalo limekuleta hapa nina imani ni kuhusiana na pambano hili la Boxing on Boxing Day, na kwa upande wako umesimamia katika upande wa afya. Si vibaya ukatufahamisha kwanza umejipanga vipi katika upande huo?
Sisi kama Ruby One Pharmacy kwenye upande wa afya tumejipanga vizuri kuhakikisha pambano inaenda vizuri, na ukiangalia tushajipanga kwenye upande wa ambulance, tushajipanga kwenye kila idara yote imekamilika kwenye upande wa afya, kana kwamba ikitokea tatizo sisi tutakuwa mstari wa mbele.
Naamini kwamba katika upande huu wa masuala ya afya umebobea sana katika upande huo. Umuhimu ni upi sasa kwa mabondia kuweza kuwa mbali na kupima hivyo wanavyoelekea katika faiti zao, lakini pia kuwa na utaratibu wa kuweza kucheki afya zao mara kwa mara kama ambavyo umekuwa ukifanya kwa baadhi ya mabondia ambao wako chini yako?
Na yani ukisema kupima mara kwa mara, si iwe mabondia tu, mimi naweza kuambia Watanzania wote, hata michezo mingine kama football na netball na vinginevyo, ni muhimu kuwa na cheki afya mara kwa mara, kwa sababu tayari tunaanzisha mfumo ambao watakuwa na cheki mara kwa mara mabondia. Sisi kama Ruby One Pharmacy tunataka kuanzisha mfumo wa kuweza kila bondia wa Kitanzania aweze kupata bima ya afya. Kwa hiyo itawasaidia sana kuhakikisha watakuwa na cheki afya zao mara kwa mara.
Na hilo limefikia wapi mpaka sasa?
Aliko mezani kuanzia Januari itakuwa linaendelea vizuri, na kila bondia atapewa taarifa na atapewa utaratibu.
Naam, tunamwona Twaha Kiduku katika pambano lililopita alipoteza dhidi ya Salem Velem na alikubali kwamba ni mchezo amepoteza, lakini anajipanga kwa safari ijayo. Sasa Jumanne anakwenda kukipiga dhidi ya Mohamed. Unatazama vipi kwanza pambano hilo, lakini pia Twaha akiwa anarejea sasa ulingoni ili kuweza kurejesha heshima ambayo alipoteza katika pambano la mwisho pale Mwanza?
Na sisi kwa utaratibu, yani kwa kilichopangwa kwa Twaha Kiduku ni kwamba sasa hivi Twaha Kiduku inabidi ajitahidi akishe hii game anashinda, kwa sababu hata yeye alikuwa anasema anataka kurevenge kwenye hii mechi. Alishawaahidi wa Tanzania kwamba ile mechi alipoteza na alikubali, na hii anataka aonyeshe mfano wake ili kila mmoja aweze kumwona Twaha Kiduku amefanya nini kwenye upande wa boxing. Kwa hiyo nawaambia Watanzania tujitokeze kwa wingi, kwa sababu Twaha Kiduku washatuahidi na sisi tumpe nguvu zaidi kuhakikisha anapata ushindi.
Na Twaha Kiduku kwa yule ambaye anatazama muda huu ni balozi wa bidhaa za SSB na uzuri ni kwamba amekuwa akifanya vizuri. Robert Muchunguzi, umekuwa ukiwasaidia mabondia hawa wakubwa katika masuala mazima ya afya, lakini je, mpango wako wewe kama mdau wa michezo na masumbwi kwa ujumla, una mpango gani sasa kuweza kuwafikia hata wale mabondia wa chini kabisa?
Sisi kama Ruby One Pharmacy tuliona msaada mkubwa ni kuhakikisha wanatengeneza records zao zile wakiwa wanacheza huko mtaani zile nani ndogo ndogo. Sisi kama Ruby One Pharmacy tumewafungulia TV yao ambayo itakuwa iko online kuhakikisha hawalipi chochote, kuhakikisha mechi zao zote zinakuwa zinawekwa kwenye records. Kwa hiyo ni huo msaada mmoja wapo tumeutoa, na misaada mingine inakuja kama nilivyosema, mambo ya bima ya afya inakuja, misaada mingi mingi, watafurahi hawa maboxer.
Mwaka 2023 ndo huu unaelekea ukingoni kabisa, tunaelekea katika mwaka 2024 ukiwa kama Robi One Pharmacy mdau wa mchezo huu wa masumbwi kwa kushirikiana na Azam TV ambaye amekuwa ni mdau mkubwa katika kuweza kuinua michezo, lakini pia hata kubeba mchezo wa masumbwi uweze kufika mbali. Mipango yako ni ipi?
Sisi mipango yetu ni mizuri tukiongozwa na Azam, kwa sababu bila Azam tusingeweza kufika hapo tulipo, na tunaendelea kusikiliza Azam anatuambia nini ili tuweze kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika.
Na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba siku moja unaweza kuingia katika upande wa uandaji wa masumbwi kushirikiana na Azam TV.
Wengi walikuwa wakiniomba niweze kuwa promoter wa boxing, lakini nikawa naona kama na vitu vingi, lakini kwa ushawishi ambao upo mpaka sasa hivi naona kama 50% imeshawishika kuingia kwenye boxing kwenye upande wa promoter. Kwa hiyo natumai
Kwa hiyo tutegemee siku moja tukikuona upande huo.
tumzidi kumwomba Mungu, natumaini ndani ya mwaka huu au mwishoni mwa mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu ujao naweza nikawa promoter.
Kwa yule sasa ambaye anatutazama muda huu kupitia Azam TV, una lipi la kumweleza ili aweze sasa kufika Jumatatu katika usiku wa Jumanne katika usiku wa Boxing on Boxing Day ili aweze kuwaunga mkono mabondia wa Kitanzania ambao watapanda ulingoni siku hiyo?
Tarehe hiyo Tiketi tayari zishaanza kukatwa, naambia Watanzania tuweze kufika ambao tunaweza kufika, tuweze kufika kukata tiketi mapema, kwa sababu mchango wako ni tiketi yako. Ukikata tiketi yako tayari boxer umemsaidia kuhakikisha unampa mchango. Na pia kama unajua umesafiri uko nje ya mji au una shida yoyote hujaweza kufika ulingoni, unaweza kurenew kingamuzi chako cha Azam TV ukaweza kucheki hiyo box. Itakuwa nzuri sana kwa sababu kuna mpangilio mzuri ambao watu wamepangilia. Ukiangalia kuna toa kiduku, ukiangalia ni main card huyo, ukiangalia support card, kuna kijana huyo anaitwa.
Naam, na fight nyingine uzuri ni kwamba kupitia hapa Azam TV tunaendelea kuzitangaza fight hizo ili watu waweze kuziona zaidi. Nikushukuru sana Robi One Farmers kwa kuweza, Robert Mchunguzi kwa kuweza kufika hapa Azam TV.
Asante sana.
Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki huku kuandalia siku ya leo, mtozi alikuwa ni Baraka Mpenja, mimi ni Akida Kilango kwa niaba ya Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli. Uwe na usiku mwema.